Shalom, this is Charity and welcome back to my YouTube channel. Karibu tena siku hii ya leo tujifunze kuhusu what you don't know about choosing a life partner. Kitu gani usichokijua kuhusu kuchagua mwenzi wa maisha. I hear a lot of people talk like they say like Mungu anakuchagulia mke wa kuoa, Mungu anakuchagulia mume, of which is not accurate. Let me tell you, Mungu hamchagulii mtu mke au mume wa kuoa. God is doing is suggesting. God is presenting suggestion before a man or a suggestion before a woman, just like he did to Adam. Wakati Adam anatakiwa kupata msaidizi, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2:19, Mungu akafanyiza kutoka mavumbini mnyama wa kila aina, akapresent kwa Adam aone Adam atawahitaji, na majina ambayo Adam alikuwa akiwaita au wanyama ndio yanakuwa majina yao. Lakini Mungu akaona bado hajapatikana msaidizi wa kufanana na Adam, akamletea Adam usingizi. Baada ya kumletea Adam usingizi, Mungu anamtengeneza Hawa, anampresent Hawa mbele ya Adam. Kisha ikawaje? Mungu akusema ya kwamba Adam, huyu ni mke wako. Mungu akusema Adam, sasa huyu ndo unatakiwa kuzaa naye watoto. No, no, no. Mungu alimtengeneza Hawa kisha akampresent kwa Adam, kama ambavyo alikuwa akitengeneza wanyama kisha anawapresent kwa Adam. Kama ingetokea Adam angemuita tena yule mwanamke jina lingine, asinge recognize kwamba huyu sasa, au asingekubali yeye kwamba huyu sasa ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ataitwa mwanamke. Adam alijichagulia mwenyewe Hawa kuwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu aliyemchagulia Adam mke. Mungu alipresent tu, kama ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha ya watu wengi. Mungu amchagulii mtu mke, Mungu amchagulii mtu mume. Ni kwa sababu Mungu amewapa wanadamu utashi, amewapa wanadamu akili, Mungu amewapa wanadamu the power to choose. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amempa mwanadamu nguvu ya kuamua, mamlaka, uamuzi. Sasa kama Mungu akiwa anamchagulia mtu mwanamke au mwanamume, maana yake tayari ameshatoa nguvu ya uamuzi kwa mwanadamu. Beginning, Mungu amempa mwanadamu utashi, Mungu amempa mwanadamu akili ya kuweza na nguvu ya kuweza kuamua vitu yeye mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba nimekuwekea mbele yako mauti na uzima. Mungu ana present mbele yako mauti na uzima, lakini ana suggest, anasema nini? Chagua uzima. Sawa sawa na ambavyo Mungu ana suggest mtu anakuletea. That's because anajua jinsi ambavyo wewe amekuumba, anajua purpose yako, anajua calling yako, anajua wewe amekutengenezaje. So anachokifanya unapokwenda mbele za Mungu kumuomba, tunaposema kwamba omba Mungu akuletee mtu sahihi, ni kwa sababu yeye anamjua mume wako, yeye anamjua, oh, yeye anakufahamu wewe vizuri. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, yeye anakujua wewe vizuri, na kama anakujua wewe vizuri, anajua vitu gani alivyoviweka ndani yako, na vitu alivyoviweka ndani yako anajua mwanamke au mwanaume wa aina gani akikuletea mtaweza kumatch, akikuletea itakuwa ndo perfect match for you, akikuletea atakuwa msaidizi bora kwako. So tunaomba ili Mungu kumpa nafasi Mungu atuletee yule ambaye anaona yeye kwetu sisi ni bora. Lakini hata Mungu anapompresent huyo mtu mbele yako, still wewe ndo una majukumu, wewe ndo una nguvu ya kuamua kwamba huyo mtu uende naye au huyo mtu usiende naye. There are many people ambao Mungu alipresent mbele zao watu sahihi wa kwenda nao kwenye maisha, lakini wale watu walipokataa suggestion ya Mungu, watu hao tumeona still wakaoana, wakaoa watu waliowataka wenyewe au wakaolewa na watu waliowataka wenyewe. The problem is unapokataa ile suggestion ya Mungu, kwa sababu Mungu anakujua wewe vizuri na wewe mwanamke au mwanaume ambaye anakuletea, unapokataa suggestion ya Mungu, unapoenda na machaguzi yako wewe mwenyewe binafsi uliyoyataka, shida inakuwa ni kwamba unaweza ukapata tatizo. Na sio unaweza, most of the time unapata tatizo. Kwa sababu gani? Namna ambavyo wewe Mungu amekutengeneza na namna ambavyo wewe mwanamke au mwanaume amemtengeneza ni tofauti. So mnaingia kwenye ndoa ni kama watu wawili ambao hawaendi njia moja.
Unequal yoked marriage. Umewahi kusikia unequal yoked marriage? Ukisikia unequal yoked marriage, maana yake sio kwamba watu hao ni labda wameoana kwa imani mbili tofauti. No, kuna watu ambao wanaweza kuoana akiwa ni wote wa Kristo, wote wameokoka, wote waamini, wote labda wanasali kanisa moja, kila kitu, wote wanaweza wakawa pastors, lakini still that marriage itakuwa unequal yoked marriage. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke huyu alivyotengenezwa na mwanaume huyu alivyotengenezwa hawafai kuenenda pamoja. Purpose zao haziendi, destiny yao sio moja. Kila mtu yuko kivyake, hata kama wote ni pastors, hata kama wote wana calling, hata kama wote wameitwa kumtumikia Mungu, lakini kuna namna ambavyo Mungu anamtengeneza mtu na mtu mwingine akimweka kwake wanakuwa compatible. Sasa mtu ukikutana na mtu ambaye wewe umemchagua, inawezekana mkawa ni incompatible, amwendi kwenye destiny moja, amfanani vitu vya ndani, hamna maono mamoja. Bwana Yesu asifiwe. That's why Mungu anatuletea suggestion kutokana na namna ambayo sisi alivyotutengeneza. Anatujua, okay, Charity nikimletea mwanaume wa aina fulani atafika kwenye destiny yake. Yohana nikimletea mwanamke wa aina fulani atafika kwenye destiny yake. Huyu ndo atakuwa msaidizi bora kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hamchagulii mtu mke au mume wa kuoa. Yeye analeta suggestion, ana present before you kama ambavyo ali present suggestions kwa Adam. Ingetokea kama Adam asingemwita Hawa ni mfupa katika mifupa yake, mnyama katika nyama zake, angempa jina lingine la mnyama, Mungu angekuja na suggestion nyingine. Another thing you need to know is marriage is for you and your spouse. Marriage is for you and your husband or your wife. Marriage is not for God. Marriage is for us. But fruits ambazo zitapatikana kwenye ndoa yako, hivyo ndio vitakuwa vya Mungu. Watoto au wa Bwana, faida, ongezeko ambalo mtalipata pamoja kutokana na purpose yenu, hivyo ndio vya Bwana. Matunda yatakayozaliwa baada ya ndoa yenu, hivyo ndio vya Bwana. So God is more interested kwenye your fruits. God is more interested kwenye watoto wenu, kwenye mazao yenu, kwenye impact yenu mtakayoifanya. Lakini God, he is not more interested to you two as he is interested to your children. And I think that will help somebody today. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye this YouTube channel, usiache kulike, usiache kushare kwa your friends. Vitu vingi vinakuja kutoka kwa Bwana. Kaa tayari. Until next time. Ciao.